Leo tutajifunza hisabati kwa umakini mkubwa, kwa sababu kesho au kesho kutwa tutakuwa tuna mtihani.
Ndiyo mwalimu.
Naomba muwe makini. Mnanielewa vizuri?
Ndiyo mwalimu.
Naomba kila mmoja awe makini.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Nenda kwenye hesabu za leo. Ongeza moja sawa sawa na sita. Mbili jumlisha mbili tunapata nane. Tatu ongeza tatu hapa inakuwa ngapi? 11. Sijui mnaelewa vizuri?
Ndio.
Nne ongeza nne 19. Naombeni muwe makini eh?
Ndio.
Kesho kutwa tuna mtihani. Hapa tatu jumlisha tatu hapa itakuwa 11. Naombeni muwe makini sana.
Ndio.
Uteja vipi mahesabu gani sana unapiga haya? 18 ndo nini kwako?
Nne jumlisha nne hapa tunakuwa tuna 19. Nne jumlisha nne tumepata 19 eh? Hapa tano jumlisha tano tunapata 28. Haya ndiyo majibu sahihi ya maswali yetu ya leo, na haya maswali ndio tutakuwa nayo siku ya mtihani. Hivyo naombeni muwe makini sana. Kwa sasa hivi nitayafuta majibu haya na nitaangalia kwamba ni nani ambaye amekariri majibu haya ili siku ya mtihani asifeli. Hivyo nitayafuta majibu, alafu mmoja wenu atakuja kunielekeza jinsi gani ambapo amekariri majibu haya kwa ajili ya mtihani. Haya, mmoja wenu naomba aje anielekeze jinsi gani amekariri hesabu za leo. Umekariri?
Ndiyo mwalimu.
Ni uhakika?
Ndiyo mwalimu. Mimi mtaalamu hivi vitu hivi.
Wewe utakuwa wa kwanza kushinda mtihani unaokuja.
Yaani chama tena tulia.
Naomba unijazie majibu kama nilivyojaza ili niamini kwamba kweli wewe hicho kichwa kinakariri. Wanafunzi, naomba muwe makini kwa sababu hizi ndio mitihani.
Mahesabu.
Wanafunzi, kuweni makini eh? Mwenzenu anakwenda kupafomu mtihani wa kesho. Maana haya maswali ndiyo yatakayokuwepo siku ya kesho kwenye mtihani. Sawa eh?
Ndio.
Naomba muwe makini kwa sababu haya maswali ndiyo ambayo tutajibu siku ya mtihani kesho kutwa. Ukiwa na roho ya kuogopa kujaribu, ni kwamba hautafikia mafanikio. Yaani hata kama unakosea, jitokeze ujibu pale ambapo umekosea, atakusahihisha na utakuwa umeelewa kwa kwamba kumbe jibu lile sio sahihi, ila
Mwalimu, teja.
Kumbe ni kama uko hesabu.
Kuishi
Kama umemaliza bana.
Ya.
Sawa. Moja ongeza moja ni nne. Wewe umeweka 11. Mungu wangu. Mbili ongeza mbili. Tulia, tulia. Najua una wasiwasi kutokana na majibu yako, lakini tulia. Unaweza ukawa umepata hesabu vibaya. Tatu jumlisha tatu 33. Hapa manake ni 18. Umeandika. Hii mtoto ni unajitahidi lakini bado kidogo. Nne ujumlisha nne 44, ambapo ni 16. Sawa. Tano jumlisha tano. Tulia, njoo. Najua una wasiwasi. Tulia. Tulia kwa sababu una wasiwasi na kidogo umejitahidi. Lakini jitahidi kuongeza uwezo wa kujibu maswali yako. Sina vizuri? Kwa hiyo jitahidi Kajitafutie fimbo mzee, kajitafutie fimbo huko.
Nani fimbo tena ticha?
Tulia.
Naleta fimbo.
Nisubiri hapo hapo. Tulia, nisubiri.
Nakusubiri.